No. I am a woman of my own principles. Ninaelewa sheria na sitakubali intimidation to the level that they will cough and then I answer. Sitakubali namna hiyo. Nataka kusema hivi kwa Wameru, ile siasa mnaona ikipitia kwa media na ikitangazwa ni kwa sababu ya watu wenye matumbo makubwa sana, na mimi kama gavana wa Meru sitakubali kubandikwa jina mwizi. I will not be intimidated to be a thief. I will not do what is not supposed to be done because I want to respect some people. Sitakubali kugeuza sheria ndio nionekane ninafanya kazi na viongozi fulani. Hapana, nitasimama kidete kama gavana ambaye amechaguliwa, na ninataka kila kiongozi ajue hivi, Meru walitoka tarehe 9 na wakaamua gavana wao ni mama. Kwa hivyo hata wakienda juu wapande chini, waende east or west, gavana wa Meru ni mama, na bado nitasimamia kaunti ya Meru. We have a lot of issues in Meru. Watu wameanza kula ngamia ambazo zimekufa. Watoto wetu wanakula roots. Watu wetu wako na njaa. The demands ambazo tunaona MCA wakililia ward fund. Why don't they have mapambano ya kupeleka chakula mahali watu wanakufa? Mbona wasiwe na mapambano tujue watu wetu ambao wanakula ngamia zimekufa watapata chakula namna gani? Ile mapambano nimeona wakifanya ni kuandika fake allegations na kupelekwa kwa EACC ati kana kwamba gavana ameajiri mume wake. Mume wangu ako hapa. He has never received a single coin from the government, na hakuna wakati atalipwa na serikali. He is doing it voluntarily kusaidia vijana wetu na halipwi na mtu. Wengine wanasema, "Oh, gavana ameandika dada yake akiwa askari." Your bodyguard anapaswa kwenda vetting. Is your bodyguard supposed to go the process ambaye ni competitive ndio upate bodyguard? Yes, I'm entitled to more than three of them. What's wrong if I get one of them being my sister? Na sijamuajiri, ameajiriwa na Kenya Police. I just requested like any other person. Nimeona viongozi wengi sana, hata rais wetu, mbona hasimamiwi na yule alikuwa wa rais wa hapo kale? So people should not mislead the public ati governor ameanza kupractice nepotism by employing a sister. I have another sister. I've served with her for the last 5 years as my personal assistant when I was the woman rep of Meru. Why did they raise that claim? Niko na mtu ambaye ananipikia chakula, wanataka pia mwenye ananipikia chakula.